Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2015. Tumekuandalia magazeti kama takriban 7 hivi kwa siku ya leo, ambapo tutayapitia na kukujuza ni nini kinachojiri katika magazeti na wahariri wameamua kutupa habari gani. Tunaanza na magazeti ya michezo kama kawaida, ambapo gazeti tulilonalo mwanzo kabisa ni Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni Simba yagundua uchawi wa Msuva. Habari nyingine ni mzungu wa Simba amwanika adui yao, aonya uongozi. Mfumo mpya United kaa mbali. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni siri ya uchawi wa Msuva hadharani, na kocha Goran afichua adui mpya Simba. Katika dakika 90 Ngasa awashtua wenzake Yanga na Simba wamsahau Tambwe. TFF yatembeza rungu ligi kuu bara. Katika ukurasa wa tatu Cheka anasema umaskini huo. Katika habari nyingine tunaiona katika ukurasa huu wa tatu ni Yanga waonywa VPL na wa mkopo Yanga wapigwa mkwara. Kipigo cha washtua mafande na Zungu amnyima tuzo Msuva. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo habari kuu hapa ni utaisoma namba. Falcao atupia mbili ambip Van Gaal. Tunaachana na Mwanaspoti na kupata gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu hapa ni Yanga tishio Afrika Mashariki. Combination ya forward yake ya mwagiwa sifa kemkem, kiungo na ukuta ndio balaa. Kaseja atua Simba, atua mazoezini, awaweka mtu kati Ivo Casillas na Manyika Junior. Ajibu Maguli wazidi kummaliza Serunkuma, na Hans Pluijm amtoa rasmi striker mpya Yanga. Katika habari picha tunawaona hao makipa watatu wa timu ya Simba. Kampeni dhidi ya mauaji ya albino inaendelea katika gazeti hili la Bingwa, na wanasema zuia mauaji ya albino, toa taarifa kwa vyombo vya usalama. Tunaingia katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni Yanga tishio Afrika Mashariki na Kaseja atua Simba, ajibu Maguli wazidi kumaliza Serunkuma na Pluijm amtoa rasmi striker mpya Yanga. Hizi ni habari ambapo ndio zilizoshamiri zaidi katika ukurasa wa kwanza na hivi zinaendelea katika ukurasa huu. Tukienda katika ukurasa wa tatu ni kwamba nyota 6 wayeyuka mazoezini Simba, na Razak Siwa aitamani Yanga. Kocha African Sports avaa viatu vya Julio Coastal. Mtibwa Sugar kamili kuifuata Kagera Sugar, na Loga na Leopard mambo tambarare. Katika habari picha ni mtoto wa kocha mkuu wa Simba Dennis Goran kushoto akifanya mazoezi na wachezaji wa Simba kwenye viwanja vya chuo kikuu jijini Dar es Salaam. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni sirudi, mtoto wa Rooney aiga ashangilia ya mtoto wa Rooney aiga shangilia ya masumbwi darasani. Terry aongezewa mkataba Chelsea. Tunaachana na gazeti la Bingwa na tunapata gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Simba SC wanavyompigia simu usiku. Hii ni kiungo Yanga atobwa siri jinsi Simba SC wanavyompigia simu usiku. Cannavaro apewa kazi ya kumlinda. Hans Poppe asema anawafaa ila. Habari zinazopata pia kipaumbele katika gazeti hili la Champion ni pamoja na kocha Simba Sports Club akataa mabao ya Magurumashi, Kisiga atibua usajili wa Mgosi Simba, na Mnigeria Stand alia na Msuva. Rooney aitema staili ya ushangiliaji kisa Kai. Tunakwenda ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion ambapo klabu zapigwa fine, mengine ni Msuva amtibulia Mnigeria wa Stand na Julio adai ana kibarua kigumu.
Kila la heri Taifa Stars, fanyeni mambo kesho. Na kwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, ambapo habari kuu ni Luis Suarez hatumbebi Messi, Sturridge nje mwezi mzima. Na inaonekana ni hayo tu. Kuna ratiba hapa ya mechi za weekend, ikiwa hii leo Jumamosi na kesho Jumapili. Hizi ni mechi za kirafiki zilizoratibiwa katika listi ya FIFA. Tunaachana na magazeti ya michezo, ambapo sasa tunapata habari nzito nzito, na tunaanza na Habari Leo, ambapo kipenga CCM kupulizwa Juni, Kinana apiga marufuku kampeni kabla ya hapo. Na kuna habari picha ikionyesha ajali iliyotokea baina ya lori na treni. Miswada sheria ya habari yaondolewa. Na tukiingia katika ukurasa wa pili, kipenga cha uchaguzi ndio habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza ambayo inaendelea katika ukurasa huu. AG atetea wabunge na miswada ya sheria za habari yaondolewa. Katika ukurasa wa tatu, wafanyabiashara washinikiza korti kwa kufunga maduka. China yaahidi kuendelea kuisaidia Zanzibar, na walemavu wataka chombo huru. Katika ukurasa wa nne, wadau washirikishwe kuboresha sera ya gesi asilia na mafuta. Na Lukuvi aijia juu idara ya ardhi. Kura ya maoni ipo pale pale, yasema NEC. Na acheni kukuza watoto kihuni, wazazi wa aswa. Wizi wa milioni 13 wamtupa jela miaka 5, na aingizwa katika kesi ya wizi wa mali inayosafirishwa. Msusi akabidhiwa kitita cha milioni 10. Na kwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni Stars versus Malawi kesho. Habari nyingine ni Okwi ndiyo silaha yetu kwa Yanga, wanasema Simba. Na Mike Tyson kuletwa da. Habari nyingine ni Rebecca Malope Soli kuwasili Aprili 4. Bell ni chaguo sahihi, anasema Scholes. Tunaachana na gazeti hilo ambapo tunapata gazeti la Jambo Leo, na habari kuu hapa ni Askofu Gwajima ajisalimisha polisi. Ni kuhusu tuhuma za kumkashifu na kumtukana Askofu Pengo. Ni baada ya kutofautiana na maaskofu wenzake kura ya maoni. TAKUKURU yampandisha kizimbani bosi wa Rita, ni kwa tuhuma za kupokea milioni 40.4 IPTL. Mswada wa takwimu hatari, wadau wajipanga kupinga mahakamani. Mchungaji Mtikila asema unahalalisha wizi. Kikwete agiza wabadhirifu fedha za serikali wakamatwe. Na habari picha ni kama tunavyoona, askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo la Uzima Gwajima akiingia Central.